Dozen Selection.
Eh bwana, mzee wa Utopolo aliona vibe mapema kabisa na tumebakisha masaa machache tu, twende mkakioneshe hapo kwenye nyavu.
Wewe ukitaka ujue kwa nini naonyesha vibe mapema mapema kabla mpira hujaanza. Kwa nini unajua? Kwa nini mimi ujue kwanza tunapokuja uwanjani, sio mimi, mashabiki wote wa Yanga tunajiamini kabisa kwamba tunapokuja Benjamin Mkapa, ushindi wa kupata pointi tatu muhimu na kumgaragaza mtu chuma tatu au nne, uhakika huo upo. Na ndio maana wale wenzetu sasa hivi hata wanapokuja uwanjani sasa hivi wanakuja kwa kunyata kama mwizi hivi. Hey, hata kuondoka nao wanakuja tena wananyata, kwenye kutoka Sasa hivi jana sasa hivi wanapokuja Benjamin Mkapa wanakuja na nyata hapa, amejikunyata hivi, wanakuja namna hii.
Hiyo ndo staili yao ya kutembea.
Unaona? Hadi Yaani hadi kwenye kutoka nako wananyata hivyo hivyo.
Tetema.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kabisa washakubali kabisa timu yao mbovu, kikosi chao kibovu, uongozi mbovu, kocha mbovu. Kwa sababu huwezi kumleta babu yule aje ashindane na Profesa Nabi. Yaani wale ubovu wa wale watoto wa muda wanataka kushindana na Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata wanapokuja uwanjani wao wanawaza ubingwa tu. Sasa unawazaje kuchukua ubingwa na wakati una kikosi cha 200,000 na wakati mtu ana kikosi cha mabilioni ya pesa? Sasa huwezi kuja kushindana na mtu kama huyo. Na ndio maana ukiangalia hata usajili tuliwaambia kipindi kile, sajilini wao wanazurura. Sasa wakati wanazurura
Hapo hapo unataka kuniambia kwamba hawana pesa ama wameshindwa kuwekeza katika usajili?
Sasa wao ukitaka kujua wale hawana pesa. Hivi wewe mtu kama ulikuwa una kichwa, una mwili, una miguu, alafu mwisho wa siku miguu inatoka, mikono inatoka, kinabaki kichwa, unaelewa? Ina maana wewe ushafilisika. Wewe unapoijua ile timu ya watoto wa Mudi, mara ya kwanza walikuwa wanajiita Simba, walikuwa wanamweka Simba mzima mzima yule kaenea miguu. Lakini sasa hivi nenda kaangalia kwenye nembo yao, mama wameweka bichwa. Kwa hiyo ina maana Mohamed kala utumbo, kala maini, kala miguu, kala mikono. Kwa wao sasa hivi washafilisika, na ndio maana pila sasa hivi waliocheza sasa hivi wale watoto wa Mudi ni chupili chupili, yani kakoswa koswa sasa hivi sare, vinginevyo kakandwa. Unaona, yani wale hawana timu wale sasa hivi.
Okay, tukizungumzia tukirudi katika mchezo wa leo, mna mechi ngumu ambayo kama historia inavyojieleza, nye KMC ni moja ya timu ambayo mkikutana nazo mchezo unakuwa unasoma. Mmejiandaje kama
Kwanza rekebisha kauli kwanza, usitake kunivunja mbavu sasa hivi. Yaani wewe KMC aje nisumbue mimi KMC jamani. Hivi unajua kirefu cha KMC? Unajua kirefu chake? Kirefu cha KMC ni kikosi cha kukusanya mapato. Sasa kama we mtu mkusanya mapato aje ashindane na bingwa wa nchi, ametoka kumgaragaza TP Mazembe ambaye alikuwa akashindikanika kwenye kufungwa hapa katika Benjamin Mkapa. Iwe michuano ya kujiwinda na kichochote, iwe michuano ya kirafiki, kalikuwa kashashindikanika TP Mazembe, lakini wananchi walivyokuja hapa, ai ai, tumemchangamkia TP Mazembe, ameonekana twanga pepeta tu hapa, unaona. Kwa hiyo jinsi gani kwamba unavyonaambia mimi KMC, nimemsikiliza jana msemaji wao yule nani yule Christina nani yule. Anasema yeye anapila sijui anapila spana. Sasa
Pila spana anasema leo amejipanga kisawa sawa kuja kuonesha.
Nimwambie spana zake mbovu haziwezi kufungua hata baiskeli. Kwa sababu gani unajua? Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, unajua mtu anapozungumza nenda kwenye msimamo wa ligi kwanza, nenda kauangalie. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi anakamata nafasi ya 13, na maana yuko nafasi ya pili kutoka chini. Sasa huyo mtu bado anajiita anapila spana. Kwa hiyo nimwambie spana zake mbovu. Kwa hiyo mimi nataka mpaka mida saa 12 ndani mkamfuate kwa mumuulize. Tena msimuulize maswali mengi. Muulize Christina msemaji wa KMC aka wa kusanya mapato hapo vipi, atakuwa anaitikia hapo sawa. Yaani tumemlamba Jumatatu. Sisi tunaga mbambamba. Anakuja kukutana na Yanga ambayo ya moto anataka kwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu. Yaani nikimpiga leo huyu mkusanya mapato, wale watoto wa Mudi kule nahisi tutakuwa tumewafunga KMC na tumewafunga na midomo wale. Kwa sababu wao wenyewe jana wamekubali kwamba Yanga bingwa wao, hata sehemu ya kutokea, yani washakubali mpaka sasa hivi kwamba Yanga ni bingwa. Hiyo hatunaga mbambamba, haina ubishi. Kwanza siku leo tunakuja kula mazoezi na kuja kuiombea timu yetu inavyokwenda kule kwenye mechi za kimataifa kule shirikisho, irudi na pointi 3. Baada ya hapo tunakuja kujiwinda na tufunga goli 2 kule nyumbani kwake, tutakuja kumuuliza ni kwa nini atufunga goli 2. Alituotea zile goli za haraka haraka, nchi yake ina ubaridi kama tupo kwenye mafriza. Tutakuja kumuuliza siku kwenye nchi yenye joto kali. Atakuja kushangaa. Mwendo kwanza Mama Samia mpaka basi. Kwa Mama Samia tumemuona tena kwa mara nyingine. Juzi kasema alikuwa na watoto wake wawili katika nchi hii, lakini anasema mmoja wapo ni mlemavu. Ni nani? Mtoto wa Simba ni mlemavu, watoto wa Mudi eke, watoto wa Lobata, anasema wale ni walemavu. Kwa hiyo anasema Hamasa ya kutoa zile milioni 5 kwa kila goli anasema iko pale pale. Na mpaka sasa hivi ukiangalia zile milioni 15 ambazo tumezivuna kwa Mama Samia, sio hizo tu. Tumechukua pesa mpaka kwa waziri mkuu, tumechukua pesa mpaka kwa makamu wa rais, tumechukua mpaka kwenye kwa wadau wengine wengine. Mpaka sasa hivi Yanga ishavuna milioni 100. Waulize watoto wa Mudi sana sana.
Milioni 100 MZEE Utopolo.
Wewe fuatilia mitandao, Yanga mpaka sasa hivi imevuna milioni 100, na wakati wenzetu wale sana sana wamevuna kipigo, sana sana wamevuna na Azamu hapa chupili chupili sare. Kwa hiyo jinsi gani wale katika watu ambao wanajitia aibu taifa hili ni wale, na ndio maana sisi tunapocheza sisi wanasema watetezi wa nchi ya Tanzania wanacheza, ila wale wanapocheza wanasema waharibifu wa nchi ya Tanzania wanacheza. Alafu tunaomba TFF na bodi ya ligi, anapocheza yule mtoto wa Mudi, tunaomba acheze kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, 11 warudi kwao. Wanapocheza saa 1 wanaitia hasara serikali. Sasa mtu unamwashia taa mpaka saa 3, alafu mwisho wa siku anakandwa. Bado Mama Samia hapo katoa ahadi ya milioni 1 kila goli, bado mtu anakandwa. Je, Mama Samia singetoa ahadi, sangekula saba hapa. Yaani ile ndo spidi 120 kacheza mpaka mpira kafa kagalagala, ndio hiyo kala chuma tatu. Vinginevyo alikuwa anakula saba hapa. Sasa mwacheni aende kula kafate, akawafuate wale. Kama alipigwa kaburi inaitwa mfuto, ataenda kujaziwa mchanga, kaburi itarudi mlima hapa. Kwa siku anavyorudi.
Hasa hapo hapo Mr. Utopolo, kwanza kabla tujaenda mbali sana, tukirudi kwa Christina Mwagala. Christina Mwagala anajiamini kauli yake ile baada ya historia inambeba. Maana mara zote mechi ya Young pamoja na KMC imekuwa ni moja ya mechi ambayo ina michuano mikali zaidi. Hilo linamfanya anajiamini kwamba leo wana uhakika kuondoka na pointi 3 muhimu kutoka mikononi mwenu.
Hiyo inaitwa kwamba zilipendwa. Unajua nyimbo ile ya Diamond? Sijui KMC kukutana na Yanga zamani zilipendwa, telelelele zilipendwa. Sasa Christina nimemsikia jana anasema sijui wao wamenunua sijui basi, sijui hakuna mwenye basi kama lile. Sasa hilo basi mimi na wasiwasi mpaka kufika saa 12 baada ya kumkunguta Christina Mhagama atatokea uwanja wa Uhuru, wala wachezaji atatokea kule kambi ya jeshi, lile gari watakuja kuliacha huko. Maana gari watu waliona baada ya kipigo. Na Fiston Mayele leo namuona kabisa anaondoka na mpira wa TFF kabisa leo mimi. Jamani, Christina Mwabe kauli za kuongea na kauli za ushujaa wa kuongea. Tumetoka kumdunda mtu ambaye alikuwa kashindikanika. Nije nikutane na KMC, kikosi cha kukusanya mapato Kinondoni. Anatokea wapi Christina? Alafu Christina Mhagama, huyu naona kama ni muhemwe zangu, na mimi namwambia wewe Christina, uyasile uko uye kukaye kunosre kwa Yanga.
Sasa kusikia hapo tena kusikia.
Namwambia Christina, uko uyasile woze kukaye kunosre kwa Yanga, uko uyasile uko. Christina ndio ule timu mbovu hiyo.
Hapo sasa umemwambia nini MZEE Utopolo?
Hapo nimemwambia kwamba huko KMC kapotea, aje huko Dar es Salaam Yanga hapa kumependeza. Huko kapotea huko. Wewe kikosi chenyewe mpaka kiungeunge kusanya mapato leo hiyo. Na kati sisi hatunaga mbambamba, rais anatoa pesa, waziri mkuu anatoa pesa, makamu rais. Sasa yeye mpaka change change bukubuku na aje hapa. Na ndio maana ukiangalia hata alipokuja amekuja kwa kunyata hapa, haona hata Kigoma hapa. Lakini Yanga unaona amesindikizwa na escort. Sasa huo ndio tofauti kati ya mkusanya mapato ya mlala nje na kikosi ambacho kipo na wafadhili wakubwa wakubwa baba. Tumeona hapa. Yaani mimi mara ya kwanza nilijua Mama Samia anapita hapa. Kumbe Yanga anapita. Yanga imepita na msafara hapa wa ving'ola hapa. Kwa hiyo unajisikia sasa tunajitofautisha kati ya watoto na wakubwa. Kwa hiyo tunajitofautisha kati ya watu wazima na walemavu. Wale watoto wa Mudi walemavu, sisi watu wazima. Yale watia aibu taifa wale. Unaona? Kwanza wao wanacheza saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 rudi kwao. Wanatia aibu taifa. Unaona baba. Sisi ndio maana tunawaambia kila siku, Yanga ndiyo mtetezi wa nchi hii. Watu waga na bisha. Sasa wameona juzi hapa. Baada ya kututia aibu majuzi kati hapa, Yanga alivyokuja juzi kaliweka jiji limekuwa safi. Hata Mama Samia mwenyewe meno 32 yako nje, akasema thank you watoto wangu, chukueni hizo milioni 15 mpaka waziri mkuu katoa pesa makamu. Mimi si hatunaga mbambamba. Na ndio maana zile wewe angalia kwanza, hata tembea tunatembea kwa kutupa mikono namna hii, tunatembea kwa kutupa mikono.
Kwa ndio style yenu mpya sasa ya kutembea.
Wewe mtu anatembea hivi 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 hivi.
Sasa huyo nani anatembea hivyo? Nani anatembea hivyo?
Sisi mbele sasa hivi anakuja uwanjani wewe angalia utakuta anatembea hivi.
Alafu nasikia kama tetesi nasema jana wameshazidi kupoteza matumaini ya ushindi wa ubingwa msimu huu.
Bwana, sio maneno yangu mimi. Mashabiki wa wao wenyewe kwa kinywa chao wametamka live hapa hapa. Wanasema mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Tena wakatoa mpaka mfano, wakwambia Yanga wameshatuona sisi tumetoa sare. Kesho anakuja kucheza na KMC. Akimpiga KMC ina maana tuzidi pointi 8. Yaani Yanga sasa huko mbeleni inabakia michezo si mitano si sita.
Ila tuweze kumkuta apoteze Yanga michezo mitatu miwili mfululizo, atoe sare miwili. Kipindi hicho mtoto wa Mudi ashinde miwili mfululizo, atoe sare miwili, ni kitu ambacho kiwezekani. Ndio maana wakasema jamani, tusitake kulishana matango kwa wao wenyewe washakubali Yanga bingwa. Na shangaa TFF kwani asemi tu tukachukua ubingwa tu tumalizane, au mpaka hao wanataka mpaka mwezi wa 4 tukaligaragaza ile toto lake hapa ndio tukabidhi ubingwa? Lakini mimi na uhakika baada ya mechi hii ya leo kuisha, TFF atatoa tamko kwamba Yanga ndio nimchukue ubingwa wenu, maana mpinzani hamna tena. Kwa sasa hivi kuna rais na wasindikizaji. Huu msafara mamba, kenge kaeni nyuma. Allah.
Lakini sasa mzee Utopolo, tukimalizia hapo, wanasema kwamba ubingwa safari hii wameshindwa, ila kuwafunga kupo pale pale.
Bana sikiliza bana. Mtoto wa Mudi huyu mwenye pila chupili chupili akinifunga mwezi wa 4 napokwenda kutangaza ubingwa, hakika narudi Iringa kugema ulaze, nasema Tanzania sky tena. Narudi Iringa Kalenga Mkoga kule. Anatokea wapi mwezi wa 4 mimi? Na kati siku hiyo nakuja kumgalagaza kipindi hicho mimi na kombe TFF anasema wanakuja nalo kabisa uwanjani hapa. Sasa anatokea wapi mtoto wa Mudi? Nyigere Simba use mwezi wa 4 tena mwezi wa 4 yenyewe naona mbali, hata kesho mlete au nimuonyeshe kazi mimi. Nimempiga mtu aliyekuwa ameshindikanika katika nchi hii. Nimempiga mtu aliyekuwa ameshindikanika katika bara la Afrika. Uje niletee mimi watoto wa Robert hao? Mimi namkunguta kama ngoma siku hiyo. Wewe simbiliza nitishe nini hiyo? Na kocha nampa mechi hizi. Wala mtu anagongwa na Vipers anakuja hapa sana anagaragazwa na nani biashara, lakini tunaomba tuachie mpaka mwezi wa 4 tutakapokuja kutana. Tunamgonga na msindikiza uwanja ndege kabisa na mabegi. Safari ya mnamna hivi. Babu yule jamani aje ashindane na Profesa Nabi. Mtu mwenyewe anaitwa Profesa. Wewe unaletea mtu yule mnaposema kwamba Robertinho toeni ile yeni mbele kule. Huyo anaitwa Robert Mgogo yule.
Haya bwana mzee Utopolo, hongera kwa ushindi.
Bwana poa. Haya.